Lambwa, lambwa, lambwa tika mame, wananiita Bikachala, mshangazi wenye dii mbili, kiboko ya vijana wa 90 hadi 2000, zela kula mbung'o, chizima mbung'o. Yani mimi ni bora uninyime vitu vyote, nitahakikisha na gharamia, natoa vitu vyangu vya thamani, nahonga gari, fedha, lakini nipate mbung'o ya 2000 au 90. Mshangazi hapa. Lambwa, lambwa, lambwa tika. Kumbe maharage yako jikoni nimeshayapika, na ngoja ya zawadi ya bwana haijafika. Ai, lambwa, lambwa, lambwa tika. Ayo maharage yako jikoni nimeshayapika. Ai, na ngoja ya zawadi ya bwana haijafika. Lambwa, lambwa, lambwa tika. Ayo maharage yako jikoni nimeshayapika, na ngoja ya zawadi ya bwana haija. We nani? Nakuuliza wewe nani unayegonga mlango wangu kwa fujo namna hiyo? Ingia, mlango uko wazi huo. Maana unagonga gonga mlango tu kama fala, unaulizwa nani ujibu. Ingia. Kidawa. Bikachala, hivi unadhani ni jinsi gani ninavyokuheshimu?
Ehe, kwa hiyo
Sasa kabla sijakuvunjia heshima leo hii, sijakuchambua kama karanga, nikakutukania hadi na bibi yako mzababu yako, naomba umtoe bwana wangu humu ndani. Mtoe bwana wangu. Kidawa, unajua tangu uweke bleach hizo nywele, umekuwa kama mwehu mwehu, umechanganikiwa, umevurugwa. Ni bora tu ungenyoa hata kipara, mshenzi mkubwa wewe. Nikuulize swali moja. Hivi wewe umeolewa, una ndoa?
sijaolewa na sina ndoa.
Sasa ni bwana wako gani ambaye umekuja kumdai hapa nyumbani kwangu? Una mwanaume wewe, umeolewa? We Bikachala, mimi nimekwambia sijaolewa na wala sina ndoa, lakini nimepata taarifa kwa majirani kwamba kipenzi changu cha roho Sam Cheupe, mwanaume ambaye nina ndoto naye, nataka anioe, umemuingiza humu ndani mme wangu. Naomba umtoe mme wangu Bikachala, naomba unitolee mme wangu. Dem, we dem wewe, katika vitu ambavyo sipendi mimi ni kutiliwa kelele kwenye nyumba yangu. Watu wote hapa mtaani wananiogopa, wanajua mimi nilikuwa gaidi katili kupitiliza. Sasa hivi nimeacha ugaidi, nimeamua kutulia zangu nyumbani kwangu, sitaki fujo na mtu. Sasa dogo, naona tayari unataka kunirudisha kule utotoni, unataka kunirudisha zamani. Naomba uondoke kwenye nyumba yangu kabla sijakupiga chuma ya kichwa. Bikachala, kama wewe ulikuwa jasusi zamani, mimi sio zamani tena, ni sasa hivi. Mimi ni jasusi zaidi yako. Nakwambiaje? Hapa ndani hatoki mtu hadi nihakikishe mme wangu namtoa humo ndani. Mtoe mme wangu Bikachala, jamani, fumanizi. Bikachala kamchukua mme wangu. Mate, mme wako amekuoa au unahendekeza umalaya tu?
Kama mi hapa malaya, we hapo nani?
Malili. Sasa leo kitaeleweka. Na mimi hapa sitoe mguu hadi nihakikishe mme wangu ametolewa humo ndani. Haiwezekani, mimi sikubali hata siku moja. Hata kama hajanioa, huyo ni mpenzi wangu. Na watu mtaa mzima wanajua Sam ni mpenzi wangu. Iweje leo wewe bibi kizee uliozeeka umchukue mme wangu umfungie ndani? Namtaka mme wangu mimi. Jamani, fumanizi.
Fumanizi. Naua mtu leo.
Lakini Kidawa si aliniaga kwamba anaenda kumsalimia bibi yake kijijini?
Fumanizi. Kitaeleweka tu hapa leo.
Ina maana amekwenda na kurudi?
Fumanizi. Jamani, fumanizi.
Ah, kashazingua tena. Na ni nani amemwambia kwamba nimeingia hapa ndani?
Fumanizi huku. Oe.
Aisee, hili lilikuwa ni dili.
Fumanizi.
Mimi nataka niokote hapa. Najua huyu bibi asingeniacha mikono mitupu, ningetoka na hela kibao hapa. Kashaharibu dili. Ah, kanifumania tena. Ah, yani leo unajua ningetunzwa pesa kibao hapa. Nisikilize we dem, hapo leo utatia kelele, utatia kelele hadi moshi mweusi ukutoke kwenye kishundu. Hautaona hata mtu mmoja anayekimbilia. Wanaujua utaratibu wangu, wanaujua. Mimi sio mwizi wa mabwana za watu, lakini ni mwizi wa wachumba za watu. We si mpenzi wako, hujaolewa. Na kama ungelikuwa na hati ya ndoa ningekutolea mwanaume, lakini huyu handsome boy leo humu ndani hatoki, hatoki.
Ui, fumanizi.
Asa mbuzi kalamba chuma cha leli, ayawe ayawe, mbuzi kalamba chuma cha leli. Umelamba chuma cha leli leo. Nakwambia hivi, hogo lipo ndani, si uongo, ni kweli walichokwambia kwamba nimemuingiza mundani. Hogo lipo ndani limetulia 24 hours na nakula mbungo 24 hours. Hapa hatoki mtu, nakwambia hatoki. Kwanza una cha kumlisha, nampikia marojorojo hapa ale ashibe, twende tukacheze. Aha, wewe si umeamua tufanyiane unyambilisi, umafia? Hamna noma shega. Mimi nakwambiaje?
Hapa ndani sitaondoka, siondoki hapa niliposimama hadi nihakikishe mme wangu anatolewa humo ndani. Nya nitadondosha hapa hapa, kama ni kojo nitalimwaga hapa hapa. Hapa siondoki Bikachala hadi mme wangu atoke humo ndani. Hatari ya nyokwe. Nisikilize kwa makini we binti, nisikilize kwa makini. Najua dakika moja na kutosha kabisa kugeuza hapo ulipo, kutoka nje na kuondoka, lakini mimi nakupa upendeleo wa dakika 3. Nakupa dakika 3 za upendeleo. Toka uondoke binti, toka nyumbani kwangu, ondoka.
Mimi hapa sitoki. Siondoki. Ui, fumanizi jamani, fumanizi.
Oho, pameanza kuchangamka, pameanza kuchangamka. Hawa wanapigana hawa.
Mame.
Hawa watapigana sio muda mrefu. Ngoja nitoke Sam. Fumanizi, usinitupie masufuria fala we. Aishe mzee wangu, vipi, kuna shida? Maana naona umevaa koti kubwa, umekaa juani na joto hili la Dar es Salaam, ina maana joto hulioni kweli? La hasha, wala hakuna tatizo, niko sawa tu bwana mdogo. Shesha vipi mzee wangu, makoti namna hiyo kama mganga wa kienyeji, ili joto ulioni? Mi mwenyewe nimevaa hili shati lakini natamani nilipunguze joto ninalolishikia hapa. Natamani kutembea kitumboaji. We bwana mdogo, hebu niwache. Niwache kama makoti mmevaa mie, ya kuhusu nini? Kama joto nalisikia mie, la kuhusu nini? Niwache, na nishakwambia I don't have any problem. Alafu kumbe umekwenda shule kabisa, unaongea na Kiingereza mzee wangu. Hapana, la hasha, nakwenda shule lakini si kivile. Hiki Kiingereza najifunza kupitia application ya Ticha Zungu iliyoko Play Store. Unaweza kujifunza Kiingereza kwa Kiswahili 24 hours. Shasha mzee wangu, kwa nini ukae juani alafu umevaa koti kubwa namna hiyo, ukizingatia leo kuna joto kali Dar es Salaam? Mimi ni therapisti, nilivyokuangalia tu toka kule nikiwa mbali nikagundua kabisa yule mzee hayuko sawa kisaikolojia, hayuko sawa kabisa, una matatizo wewe. Sasa niambie kama mwanaume mwenzio, wewe una matatizo hauna? Usibinuke mzee wangu, niambie, mimi ni mwanaume mwenzio na pia ni therapist, ni mtu ambaye nahusika na masuala ya kisaikolojia. Naweza kukusaidia bure kabisa, japo mimi ni professional, watu wananilipa, ila mimi nitakusaidia bure. Niambie una matatizo au hauna? Ngoja niwache ukulani na nikwambie tu kweli bwana mdogo, usione mmevaa makoti kwenye joto kali namna hii, mwenzako nina mawazo kisaikolojia siko sawa. Bwana mdogo, umeniona mie si mwenyeji katika jiji hili, nakaa huko Ngazija, katikati ya kisiwa kabisa, lakini mmeoa huku, nilioa mwanamke anaitwa Bikachala. Sasa yule mwanamke twaachana, badala ya kuachana akanikimbia kule Ngazija, kaja huku mjini. Sasa napajua anapoishi, ila sasa kaniambia nsikanyage nyumbani kwake, hataki kabisa kuniona. Sasa hata sijui ni kitu gani nikifanye, kwa sababu bado nampenda ule mwanamke mie. Sasa hilo tatizo dogo sana mzee wangu, hilo sio tatizo linalofanya wewe ukae hapa juani na makoti makubwa hivyo kama mganga mlozi. Nisikilize, mimi nitakujenga kisaikolojia, alafu baada ya hapo naomba nikutane na mke wako tukiwa wote watatu, mimi, wewe pamoja na mke wako, nizungumze nanyi. Aise, nitakushukuru sana bwana mdogo kama utanisaidia. Mimi nitakusaidia bure kabisa, tena bila hata senti 5, na wewe utakuwa ni client wa kwanza kukupa huduma ya counseling bure bila hata senti 5. Nyanyuka tuondoke. We Sam, mbona unanifanyia ugaidi we mwanaume? Na sio ugaidi tu, umenidhalilisha vya kutosha. Yaani mimi narudi nyumbani nakuta mashoga zangu wamejaa kibao mlangoni, wananiambia kwamba Kidawa, mume wako kipenzi handsome boy Sam amechukuliwa na Bikachala. Yaani wewe wakuchukuliwa na Bikachala kabisa, huyu bibi kizee.
We ukome, mimi sio bibi kizee.
Wewe ni bibi kizee. Sasa huyu bibi kizee anakupa nini Sam? Samahani Kidawa, naomba twende tukazungumzie nyumbani. Hapana, haiwezekani. Sam, unaenda wapi tena? Mimi nimeandaa haya matunda kwa ajili yako, nimeandaa chakula, sausage, mapochopocho kibao kwa ajili yako. Sasa unaondoka unakwenda wapi? Mimi nimekuandalia chakula kama tulivyokubaliana. Nitakupa chakula ule ushibe, alafu tucheze. Usiondoke Sam. Basi Kidawa, please, naomba urudi nyumbani. Nitakuja baadaye tuzungumze. Hatari ya mamaye. Hivyo unajisikia unachokiongea Sam? Unasikia maneno ya ufilangoto unaoyajibu mbele yangu? Yaani nimekufumania na bado unataka nikuache humu ndani na huyu bibi kizee, eti niondoke nikakusubirie nyumbani uendelee kunichiti? Hivyo mjinga nini wewe? Umekosa maneno ya kuniambia. Mimi nakwambiaje Sam, hapa tunaondoka wote. Handsome boy Samueli, hebu kumbuka nimekuahidi vitu vingapi?
Nimekuahidi vitu vingapi leo hii? Nimekwambia nitakununulia gari, nitakupa fedha, nimekupikia chakula kizuri na matunda. Leo hii unataka kumfuata huyo kimada? Atakupa nini huyo kimada wewe? Mwambie aondoke akuache na maisha yako. Unamng'ang'ania mtu hana kitu cha kukupa bwana. Ebu tulia hapa uishi maisha mazuri. Usitoe macho baby, mwambie huyo kimada aondoke akuache. Mame, Samu umeona? Leo hii naitwa kimada kwa ajili yako.
Lakini Kidawa, nimekwambia nenda nyumbani, tutakuja kuzungumza.
Usiniambie niende nyumbani Sam. Twende nyumbani, mimi siondoki hapa bila wewe. We nawe kijana handsome boy, madem ving'ang'anizi kama hawa wa nini? Piga focus aondoke king'ang'anizi mkubwa huyo, unang'ang'ania mwanaume hakupendi.
Ananipenda.
Hakupendi.
Ananipenda. We Sam, tuondoke.
Anataka kumzibia mwenzake riziki huyo.
Twende wewe.
Tunatumia pesa ujue we dogo.
Bikachala, nitarudi baadaye.
Sam unaenda?
Acha niende, nitarudi.
Sam usiondoke. Sam nimekuandalia chakula kwa ajili yako. Mbungo baba sijaila bado. We Sam. Wameniharibia siku. Yaani leo nilikuwa na siku nzuri sana. Yule mkaka nilikuwa namtamani toka siku nyingi. Mtoto wa 2000 kabisa ule cheupe, handsome boy. Wadada wengi wanamtaka hapa mtaani. Yaani leo nilipanga nimpe malavidavi ambayo hajawahi kuyaona tangu azaliwe. Wameniharibia siku. Amerudi nini? Karibu ingia, mlango uko wazi. Wewe huyu naye umemtoa wapi? We kijana, huyu babu umemtoa wapi? Samahani mama, huyu mzee nimemkuta barabarani katia makoti kama hivyo, amekaa juani na joto lote hili la Dar es Salaam. Nikasema hapana, huyu mzee atakuwa hayuko sawa kisaikolojia. Nimezungumza naye na amesema tatizo kubwa ni wewe, anakupenda mwanamke wake. Sasa mimi nilikuwa naomba mnipe japo dakika 10 tu nikae na nyie tuzungumze. Mate, kama ni mazungumzo mengine tofauti na huyu babu, tutakaa tuzungumze kijana, lakini kama kuhusu huyu babu, kwa kweli hautakaa na mimi kamwe. Huyu babu mimi simtaki, nimemkimbia nyumbani kwake, sina haja naye, hana mvuto, hanivutii. Alikuwa ananivutiaga zamani alivyokuwa na pesa, lakini saizi nimemchuna pesa zote, hana kitu huyo. Mimi tena mngewahi tu dakika 5 hivi, mungewahi kidogo, mngekutana na handsome boy, kijana ambaye anauvuruga moyo wangu, Sam Cheupe.
Wacha kuongea ukulani na sasa wa namna hiyo Bimlole. Yanivuruga moyo wangu mie.
Alafu sijui hamjaoga. Yaani nimekaa hapa karibu na matunda, harufu ya matunda imepotea kabisa, nasikia harufu ya kimunyenge tupu. Hebu tokeni, rudini mlikotoka. Usifanye hivyo Bikachala, nipe dakika 5 tu. Kama dakika 10 unaona ni nyingi sana, nitakupotezea muda wako. Naomba dakika 5 tu nizungumze na nyie. Sawa, yani ni kwa ajili tu wewe kijana, nikikuangalia umri wako ni kati ya miaka ya 90 au 2000. Ndio maana nimekupa nafasi ya kuongea na mimi. Nitakusikiliza.
Kidawa, hivi wewe unaona haya maisha ni mazuri kweli? Haya maisha ni mazuri ya kulala kwenye chumba kimoja pamoja na gesi? Hatuna mtaji wa biashara, hatuna ishu yoyote hapa mjini, kula yenyewe ya hovyo hovyo tu. Unaweza ikapita siku nzima tusile. Alafu mimi nimepata nafasi ya kwenda kuingia kwenye nyumba ya yule bibi, unaenda kuniletea fujo. Ungetulia, mimi nina mipango yangu ya kifedha. Najua pale yule bibi ningeweza kumtapeli pesa nyingi sana leo.
Sasa nazalilika mimi mtaani. Nazalilika Sam, kila mtu nayekutana naye ananambia eti mimi na share mpenzi na bibi kizee, bibi Kachala. Kweli mimi hiyo kitu ndio inaniuma moyoni, nashindwa kuvumilia. Ili swala haliwezekani, mimi siko tayari mpenzi wangu. Ni bora tulale njaa, sijui tulale kwenye chumba cha pamoja na gesi, vyovyote vile niko tayari, navumilia, ili mradi tu nakupenda mme wangu. Sitaki uende kwa Bi Kachala.
Hebu naomba unisikilize kitu kimoja mpenzi wangu. Haya maisha yenyewe tunayoishi haya maisha ya fedheha haya ni aibu tosha. Hii ni aibu mpenzi wangu. Sasa sijui kama kuna haja ya kuanza kuona aibu kwenye vitu vingine. Naomba unipe nafasi niende kwa yule bibi, mimi nimchezeshe kwa namna ninayoweza ili tupate pesa. Tukipata pesa kama ni aibu, basi tutaondoka hapa. Hatutaishi tena uswahilini, tutaenda kuishi mbele huko.
Kuna mara mbili sasa Sam, ufanikiwe ama usifanikiwe. Sasa usipofanikiwa hatutaweza kuondoka hapa, tutaendelea kuishi hapa hapa. Aibu itabaki kwa nani?
Aibu itakuwa ni ya kwangu Sam.
No, na kuahidi Kidawa, nitatumia akili zangu zote, IQ yangu yote nitaihamishia huko. Nihakikishe nafanikisha hili jambo. Tukipata pesa lazima tutaondoka hapa. Mimi nakuhakikishia pesa tunapata. Yule bibi ana hela, ni ana hela mpenzi wangu. Hebu naomba unipe nafasi. Nikubalie basi.
Ah, sawa. Aishe Bi Kachala, hebu jaribu kuwa na roho ya huruma. Ukiachilia mbali roho ya huruma ambayo unatakiwa kuwa nayo, hebu fikiria umri wako uliofikia wewe sasa hivi sio umri wa kuanza kuhangaika na vijana wadogo. Huyu mzee ni mzee mwenye hekima sana, ndio maana ametoka Ngazija hadi hapa Dar es Salaam kukutafuta mke wake. Hashindi kupata mwanamke mwingine huko Ngazija, angepata tu tena, huenda angepata mwanamke mzuri zaidi yako, lakini anakupenda wewe.
Nakupenda sana Bi Kachala.
Bi Kachala, huyu mzee anakupenda sana. Yaani wewe dogo ni fala sana. Unatoka huko ulikotoka unakuja hadi nyumbani kwangu eti umekuja kumtongozea mwanaume mwenzio mwanamke mzuri kama mimi. Hivi hivi wewe huna kizazi? Nakuuliza usinitolee macho, wewe huna kizazi?
Lo la nasumaka. Sabi Kachala, maneno gani hayo unazungumza?
Mzee Zumbe kausha, siongei na wewe. We kijana una miaka mingapi? Mimi nina miaka 27, ni professional therapist na pia nina bachelor. Sasa si mambo yangu kabisa haya, we nakutaka.
Na ukulanina.
Unasemaje we bibi?
Namtaka huyu dogo. Mzee wangu shamani kidogo, hii kazi imeshindikana, tuondoke. We kaka, si nimesema nakutaka.
Hebu tuache bwana.
Mlana tupu wewe mwanamke mshenzi mkubwa.
We kijana handsome boy, hutaki hela?
Jiheshimu we bibi kizee.
Hela gani?
Oh.
Una hela yoyote mshenzi mkubwa we? Hela zangu ndo nalia kidade huko mjini.
Yaani leo siku yangu mbaya sana. Na huyu babu kwa sababu amekuja leo ameingia nyumbani kwangu, nitakuwa na mkosi leo, mimi sijui kama nitapata mbungo.
Odi hapa.
We nani tena?
Mimi Sam Cheupe hapa Bi Kachala.
Samu umerudi?
Ndiyo nimerudi mpenzi wangu.
Yaani kweli Kidawa, mimi nimemruhusu mpenzi wangu Sam aende akalale kwa yule bibi? Mbona kama inaingia akilini? Hizi si dharau hizi jamani. Yaani kweli mimi namruhusu mpenzi wangu anakwenda kulala na bibi kizee mchepuko, ananchiti tena ananichiti kwa kuniomba. Mama yangu, ni kweli kutakuwa na mafanikio? Hizi si dharau hizi.
Kidawa, bado hujalala tu?
Naanzaje kupata usingizi sasa wakati mpenzi wangu yupo kwa mwanamke mwingine? Vipi, mbona umerudi tena ni katikati ya usiku?
Nishafanikisha kuiba hatimiliki ya nyumba pamoja na pesa kidogo.
Oho, kwa hiyo tunaondoka?
No, hapana mpenzi wangu. Kuna dili nimelisuka, kesho tunamaliza kabisa.
Hivi leo nimelala peke yangu au nimelala na Sam? Mbona sielewi? We Sam! Sam! Ameenda wapi huyu mwanaume? Usiku mbona kama nimelala na Sam jamani? Nakumbuka nimelala na Sam. He, Sam! Nakuja. Mbona askari tena?
Samahani mama, kodi yako imekwisha na umezidisha mwezi mmoja sasa. Unatakiwa kutoka kwenye hii nyumba.
Nyumba ni ya kwangu mimi mwenyewe.
Nyumba sio ya kwako hii mama, umechanganikiwa nini?
Nyumba ya kwangu.
Hebu kalete hatimiliki.
Alafu nyie msinichanganye ujue.
Leta hatimiliki.
Msinivuruge nawaletea. Nyumba nimenunua na
Afande, atatuchelewesha tu huyo, hana hatimiliki.
Mbona siioni? Hatimiliki siioni. Nani kachukua dokumenti zangu hapa tena?
We mama, fungasha vilago vyako uondoke, toka kwenye nyumba za watu kama huna kodi.
Afande, nyumba ni ya kwangu hii, nimenunua.
Toka! Dokumenti hana huyo.
Afande, hii nyumba ni ya kwangu kweli, nimenunua kwa mtu.
Mimi sijakataa, nipatie hatimiliki.
Nimetafuta sizioni.
Aha, sasa mambo yasiwe mengi, usitupotezee muda. Fungasha vilago vyako uondoke.
Ui, Sam kaniibia.